Shambani, mazao bora shambani. Haya twendeni shambani, wananchi tukalime.
Ni siku nyingine mtazamaji wa TBC1 tunakutana shambani. Na shambani leo hii tupo katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, ambapo leo hii tunakwenda kuzungumzia kilimo cha miwa. Nitakuunganisha na afisa kilimo wa halmashauri hii ambaye yeye atatufundisha hatua kwa hatua namna ya kufanya kilimo hichi cha miwa. Lakini baada ya hapo nitakukutanisha na wakulima ambao sasa wao wanasimamiwa na halmashauri hii katika kufanya kilimo, na wao wamenufaika sana katika kilimo cha miwa. Ili usikose haya, jina langu ni James Lerombo, ungana nami mpaka mwisho uweze kuelimika katika kilimo cha miwa.
Haya twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Kwa kwanza mtazamaji, na kukutanisha na afisa kilimo kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela, kwa yeye ni anasimamia wakulima kwa kiasi kubwa katika kufanya kilimo cha mazao mbalimbali. Lakini leo tutajikita katika kilimo cha miwa kama nilivyokueleza hapo awali. Bwana Egibo Mkama, habari za kazi?
Nzuri sana.
Hongera kwa kazi nzuri, tunaona miwa imependeza sana sana.
Asante sana na karibuni sana katika bonde letu la Buhila linalopatikana halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Tunashukuru sana na tumekaribia na tumeona mambo mengi sana yahusianayo na kilimo.
Ndio, karibuni. Ni kweli.
Kwa kwanza, Bwana Mkama, hivi zao la miwa ni zao la namna gani hasa?
Zao la miwa naweza kusema ni zao linalotumika kwa namna mbili. Ni zao la biashara kwa maana ya kwamba kilimo cha miwa kinaweza kulimwa kwa ajili ya biashara, kwa maana ya kwamba ni malighafi ambayo inatumika kwenye viwanda vya kuzalisha sukari. Kwa hiyo ukiwa unashughulika na kilimo, uhakika wa kupata soko lake ni rahisi, hasa kwenye sehemu zinazozalisha sukari. Hii ni malighafi inayotumika viwandani. Upande wa pili, zao la mua linatumika kama chakula, kwa sababu unaweza ukalivuna kutoka shambani ukalitumia kwa ajili ya kutafuna. Unakuta mtu anaweza akawa ameukata mua wake akatumia akala, kwa maana ya kuutafuna. Lakini pia mua huu unaweza ukatumika pia kama kinywaji. Maanake sehemu sasa hivi wamerahisisha, unatengeneza kwa kukamua juisi ya mua ambao imeboreshwa zaidi, wanachanganya na wakati mwingine limao, wanachanganya na tangawizi, inakuwa ni juisi nzuri sana ambayo inaimarisha mwili kwa kuongeza joto na nguvu katika mwili. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya faida za mua.
Na siku hizi kweli ukipita katika vijiwe mbalimbali ni mijini Dar es Salaam hata hapa Mwanza, vijiwe ni vingi sana vinavyotengeneza juisi ya miwa.
Ndio.
Sharubati wanaita kwa Kiswahili.
Sawa sawa.
Aha. Basi tuingie moja kwa moja katika kilimo cha miwa. Mkulima anapaswa kuzingatia yapi ya awali ili sasa yaingie katika kilimo hichi?
Hatua ya kwanza katika kilimo cha mua ni kuandaa shamba ambalo mara nyingi kilimo cha mua kinategemea zaidi bonde ambalo lina upatikanaji rahisi wa maji au bonde ambalo lina unyevunyevu kwa maana ya chemichemi. Hapo ndio kilimo cha mua kinashamiri vizuri sana. Ukishapata hilo eneo ambalo ni zuri kwa ajili ya kilimo, hatua za awali ni kuandaa lile shamba. Ukishaliandaa lile shamba, hapo unakuwa na uhakika na mbegu zako ambazo ni bora kwa ajili ya kilimo cha miwa, unakuwa umekwisha ziandaa. Ukishaliandaa lile shamba, basi unaandaa katika hali ya kulitifua tifua, baadaye unakuja kuandaa zile mbegu, unaziotesha zile mbegu. Ukishaziotesha zile mbegu, inakwenda kwa hatua kadri zinavyokuwa zile mbegu, kuna hatua za palizi, na kutokana na zile palizi zinategemea pia na hali ya uotaji wa nyasi.
Bwana Mkama, kabla hatujafika huko katika palizi, mbegu za miwa zinapatikanaje? Tumezoea kuona katika mazao mengine, kwa mfano nyanya au tikiti maji, lazima uende dukani kununua mbegu yake. Vipi kwa upande wa miwa, mbegu yake inapatikanaje?
Mbegu ya miwa asilimia kubwa inatokana na mua wenyewe. Baada ya kuvuna ule mua, unakuwa na ile sehemu ya juu sana sana ndio inayokatwa na kuandaliwa kwa ajili ya kutumika kama mbegu. Kwa hiyo mbegu ya mua iliyozoeleka na asilimia kubwa inayotumika ni ile inayotokana na mua wenyewe. Baada ya kuvuna ule mua, kuna ile sehemu ya mua ya juu ndio inayokatwa kwa ajili ya kupanda kama mbegu.
Unakata kwa vipingili vidogo vidogo.
Unakata kwa vipingili vidogo vidogo, unakuja kuotesha. Basi inapoota ndio inakuwa mbegu, na ikishakomaa yenyewe itaendelea kutumika kama mbegu.
Kwa upande wa mbegu za miwa, hatuna utofauti wa mbegu katika miwa. Kwa mfano huku katika mazao mengine labda mboga mboga utakuta mbegu hii F1, sijui mbegu hii labda ya nyanya jina fulani. Kwenye miwa mbegu hazijatofautiana.
Ni kweli mbegu pia kama ilivyo katika mazao mengine, mahindi au nyanya, pia katika miwa kuna aina tofauti tofauti za miwa, na pia kulingana na matumizi. Kuna miwa ambayo ni special kwa ajili ya uzalishaji wa sukari, na ipo miwa ambayo ni maalum kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kama juisi na nini. Yote hiyo inapatikana kulingana na matumizi. Kwa mfano sisi kwenye bonde letu hili, asilimia kubwa ya miwa tunayoilima hii ni ile inayotumika katika matumizi ya nyumbani kwa ajili ya juisi pamoja na kutafuna tafuna. Ndio maana ukiingia katika manispaa, ukizunguka sehemu nyingi kama hivyo, vijiwe vya juisi ni vingi sana, inatokana miwa inayotokana shambani. Na pia ukizunguka kuna wale wanaokula miwa kwa kukata ile, nayo inauzika, wanatafuna. Unaweza ukakuta wameikata kama silesi. Zile ni aina ya miwa ambayo ni nzuri kutumika kwa ajili ya chakula.
Bwana Mkama, sasa tumefanikiwa kupata mbegu yetu ya miwa. Kinachofuata hapa ni nini?
Kisha pata mbegu za miwa na lile shamba umekwisha liandaa, hatua inayofuata ni ya kuotesha. Ile hatua ya kuotesha pale, unaipanda ile miwa, kwa maana ya kwamba utakuwa umeandaa shamba lako katika matuta, na haya matuta tunayaandaa maalum kwa sababu ya urahisi wa upalizi na pia urahisi wa umwagiliaji, kwa maana ya mifereji unayoiona. Kuna kipindi ambacho maji yanapungua, yanahitaji yaongezwe katika yale matuta. Kwa hiyo nafungulia ile mitaro ya maji ili kuruhusu maji yaingie kwenye matuta kwa urahisi. Kwa hiyo unapokuwa umeandaa shamba, unaandaa pia hizo mbegu kwa ajili ya kuzipanda katika yale matuta uliyoyaandaa. Kwa hiyo yale yanapandwa katika hatua, kwa maana ya spacing zilizoandaliwa kati ya mita 1 na kati ya mita 1 hadi 2 kati ya mua na mua. Kwa hiyo unapokuwa umemaliza kupanda, basi tunafuata hatua ile ya ukuaji, ambayo hatua nyingine zinazofuata zinaendelea kulingana na ukuaji wa mua.
Maandalizi ya shamba, katika maandalizi ya shamba tumezoea kuona katika kilimo cha aina nyingine huwa tunaandaa shamba kwa kuweka labda mbolea zile za madukani au tunaweka zile mbolea za samadi. Vipi kwa upande wa shamba la miwa hatufanyi hivyo?
Shamba la miwa kwa kweli, aina ya mbolea inayotumika sana ni mbolea ya samadi. Hatutumii sana mbolea za madukani, na imekuwa ikifanya vizuri sana hii kwa ajili hata ya kiafya. Unakuta unavyotumia ile mbolea ya samadi na ukuaji wa mua unakuwa katika hali nzuri tu, na bado hata lile zao lenyewe linakuwa katika ubora na linakuwa katika tuseme ule utamu wale unakuwa ni wa asili tu, inakuwa haina madhara labda zile side effects za matumizi ya dawa au mbolea za madukani. Kwa hiyo hizi za kienyeji ni nzuri zaidi na zinastawisha mua kwa uzuri.
Tayari tumeshafanikisha kupandikiza mbegu yetu ya miwa shambani. Sasa tunahudumia vipi shamba la miwa sasa kuelekea katika mavuno?
Baada ya kuotesha mua huko shambani, hatua inayofuata ni palizi. Maana tumeshaongelea hatua za awali za upandaji, matumizi ya mbolea ambazo ni ya samadi, na kinachofuata wakati mua unaendelea kukua huwa ni palizi. Na baada ya palizi zile nazo zinategemea na uotaji wa nyasi, kwa sababu unaweza ukapanda ndani ya mwezi mmoja zikawa zina nyasi ukapalilia. Na uzuri wa hizi palizi ni kwamba unasababisha ule udongo unakuwa mwepesi kwa ajili ya kupata hewa na kuingia kwa maji kupenya kwa urahisi. Kwa hiyo ile palizi zinakuwa za mara kwa mara kuzuia uotaji wa manyasi mengine ambayo yanaingiliana katika kugombania chakula. Kwa hiyo inakuwa ni ule mua na shamba lako kuhakikisha kwamba inapata nini? Ile tifutifu ya mara kwa mara kuruhusu tu hewa kupenya na maji kupenya kwa urahisi kwenye mua wenyewe.
Vipi sasa kwa upande wa umwagiliaji? Tumezoea mazao mengine jioni unamwagilia, asubuhi unamwagilia. Vipi kwa upande wa miwa, umwagiliaji umekaaje?
Upande wa miwa pia umwagiliaji ni wa muhimu sana, na kwa kuwa tumeshasema kwamba kilimo cha mua kinategemea hali ya chemichemi na upatikanaji wa maji, na ndio maana tunasema tunakielekeza kwenye bonde ambalo ni rahisi upatikanaji wa maji. Kwa hiyo umwagiliaji wake unategemea kuangalia hali halisi ya eneo lililopo. Kama kuna upungufu wa maji, huwa kunatumika njia ya umwagiliaji ya kawaida ambayo inaweza ikatumika hii ya mifereji kama unavyoiona hii hapa. Unaruhusu maji yanaingia ya kutosha. Yanapokuwa yameingia, unafunga ile mifereji yako, yale maji yanaendelea kuwepo, na kadiri yanavyopungua ndivyo unavyoongeza. Kwa hiyo unakuta kilimo kinaendelea kuwa katika unyevunyevu unaotakiwa katika ukuaji wa zao la mua.
Kama mazao mengine kuna changamoto, naamini zao la miwa pia nayo inakabiliwa nayo. Changamoto zipi zinakabili kwa upande wa magonjwa sasa zao hili la miwa?
Katika zao la miwa changamoto sio nyingi sana ukilinganisha na mazao mengine kama ya nyanya. Kwenye upande wa miwa changamoto inayojitokeza mara nyingi sana sana ni hawa wadudu wa aina ya funza wanaokuwa wanashambulia mua. Na wale wanapoingia kwenye mua wanaanza kushambulia zile yale matawi kwanza, majani wanakuwa naingia, na ile inapelekea kuathiri mpaka kwenye zile pingili pingili zile za mua. Kwa hiyo inapotokea hali kama hiyo, mara nyingi huwa tunajaribu kucontrol au kuzuia kabla lile tatizo halijawa tatizo kwa kutumia hizi dawa za kuua wadudu. Unapotumia zile dawa ziende sambamba na palizi nzuri, unakuta unaweza ukawazuia wale wadudu kabla hawajaleta nini madhara kwenye zao la mua. Kwa hiyo changamoto sio nyingi sana, na hizo zinazojitokeza chache tunaziweza ukazicontrol mapema kabisa, na hali ya mua ikaendelea kuwa vizuri.
Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Tutegemee kuvuna lini zao letu la miwa?
Mua kuelekea katika mavuno yaliyo mazuri ni kuanzia miezi 9 mpaka mwaka mmoja unaweza ukavuna mua wako. Hiyo pia inategemea na aina ya mua ulioupanda. Lakini kipindi kizuri cha miwa ni katika hiyo miezi
Miezi 9 mpaka mwaka mmoja.
mpaka mwaka mmoja. Ni zao ambalo linakuwa na uvunaji wake ni endelevu kwa kadiri unavyoupanda ule mua, kwa sababu hata machipukizi unapokuwa umepanda yanapishana katika ukomaaji wake. Kwa hiyo ndio maana ninaposema ni kuanzia miezi 9, kadri inavyoendelea ndio zile machipukizi mengine yanaendelea kukomaa.
Kwa ukishaotesha wewe kazi sasa ni kuvuna.
Unakuwa unavuna sasa.
Mtazamaji wa TBC1, fursa sasa ni yako, kwa sababu unaambiwa kilimo cha miwa hakina gharama kubwa ukilinganisha na kilimo kingine. Ndani ya miezi 9 mpaka mwaka mmoja unaanza kunufaika na kilimo hichi. Bwana Mkama ndo afisa kilimo wetu kutoka halmashauri ya manispaa Ilemela ambaye ametuelewesha kwa kina namna ya kufanya kilimo hichi kwa hatua kwa hatua. Mr. Mkama, sasa tunaelekea katika mavuno. Hivi mavuno ya miwa yanafanyikaje?
Mavuno ya miwa yanaweza yakafanyika kwa kuvuna shamba zima kwa wakati mmoja, na huo uvunaji unafanyika zaidi kama unauvuna kwa ajili ya kupeleka viwandani. Lakini kwa kilimo tulichonacho hapa kwetu, kwa kuwa ni kilimo ambacho ni cha miwa inayotumika kwa chakula, unakuta unavuna miwa iliyokomaa. Unaivuna kiasi, unapeleka sokoni, unaendelea kuvuna kwa utaratibu huo. Kwa hiyo
Hapo hapo katika fursa, unaweza kuniambia kuna fursa zipi katika kilimo cha miwa?
fursa zilizopo katika kilimo cha miwa, naona kwamba ni kilimo ambacho ni rahisi sana kuweza kukifanya, kwa maana ya kwamba kilimo hiki hakina gharama, kuanzia maandalizi ya shamba, upatikanaji wa mbegu zake, changamoto zilizopo kwa maana ya magonjwa sio nyingi. Kwa hiyo ni kilimo ambacho naweza kusema ni rahisi. Ukishaandaa shamba lako ukapanda, na hata zile hatua za umwagiliaji sio ule umwagiliaji wa asubuhi labda na jioni kama yalivyo mazao mengine. Unaweza ukawa na eneo lile lenye unyevunyevu, ukatumia tu labda kipindi cha umwagiliaji, ukaruhusu maji yako yakawepo ya kutosha, Basi ukajikuta kilimo chako cha akitegemea yale umwagiliaji wa kila siku. Unaweza ukapita hata wiki moja hujamwagilia kulingana na ile hali. Na kadri mua unavyokuwa, ukiwa chini mdogo ndio unahitaji maji mengi. Ina maana kadri unavyokuwa basi hitaji la maji inakuwa sio sana. Ule unyevu uliopo unatosha kabisa kuukuza mua mpaka uvunaji. Kwa hiyo nina shawishi kwamba kilimo cha mua, kwa sababu ukikifanya vizuri, ina maana kinaweza kikaleta tija kwenye taifa. Inaweza ikaongeza kipato na pia ni ajira kwa vijana na wakulima wetu ambao wanaweza kukifanya hiki kilimo, kwa sababu mahitaji pia ni mengi.
Tunarudi kwenye soko. Vipi kwa upande wa masoko? Kuna masoko ya uhakika katika kilimo hichi ili mkulima sasa asije akawa amejiingiza tu kwenye kilimo ambacho mwisho wa siku hawezi kupata masoko ya uhakika?
Zao la miwa kwa kweli soko lake ni kubwa. Ukiangalia kwa ujumla katika nchi yetu huwa kuna uhitaji mkubwa sana wa sukari. Tukizalisha mua kama malighafi, ina maana viwanda vyetu vinahitaji mua kwa wingi ili waweze kuzalisha sukari kwa wingi. Na kama hiki kilimo tukikuchukulia kwa ukubwa wake na tukauzalisha kwa wingi na mahitaji ya kiwanda tukakidhi mahitaji ya kiwanda, ni wazi kwamba tutakuwa na sukari ya kutosha. Kwa hiyo kwa upande huo naweza nikasema kwamba watu wakijikita katika kilimo cha miwa, tunaweza tukajikuta tuna malighafi ya kutosha, viwanda vyetu vikajitosheleza, tukapata sukari ambayo inaweza ikakidhi mahitaji ya nchi. Na upande wa pili pia soko linapatikana kwa maana ya kwamba hii miwa imetokea kuwa ni chakula kizuri, kinywaji kizuri kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Na wengi sana hata ukiwakuta wauza juisi wanakuambia kunywa juisi ya miwa kwa ajili ya afya, inasafisha figo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hata hii miwa inapotoka shambani inaenda moja kwa moja kwa mlaji wa kawaida. Wanaotaka kuitumia kwa maana ya chakula, kuila, kwa kuitafuna wanatafuna, unakuta inauzwa. Na wale wanaoikamua kama juisi pia viwanda vya juisi vidogo vidogo ni vingi. Kwa hiyo uhitaji wa soko sio shida sana. Na hata hawa wanaolima hapa wana uhakika wa soko. Bado miwa iko shambani, lakini tayari unakuta wanunuzi wameshajitokeza.
Kuna watu wengi au vijana naweza kusema, kwa sababu mara nyingi napambana nao katika kuhakikisha wanaingia katika kilimo, hawataki kujihusisha na kilimo. Leo tunazungumzia kilimo cha miwa. Una nini cha kuambia katika kujiingiza katika kufanya kilimo hichi cha miwa?
Kwa upande wa kilimo cha miwa, ningetoa wito kwa vijana, makundi ya aina yoyote yale ambayo yanapenda kujishirikisha na kilimo, wajikite zaidi katika kilimo cha miwa ambacho kama tulivyoongea hapo awali ni kilimo ambacho ni rahisi kuanzia kuandaa shamba. Upatikanaji wake wa mbegu pia ni rahisi ukilinganisha na mbegu nyingine ambazo utakuta ni gharama kuzinunua. Lakini mbegu ya miwa unaweza ukaipata shambani, kwenye shamba ambalo tayari lipo, ukavuna mua, ukaomba hata kwa mwenye shamba akakupa bure. Tofauti na mbegu nyingine za mazao mengine ambayo unalazimika kwenda kununua na ukikuta ni gharama pia. Na upande wa changamoto za magonjwa, miwa haishambuliwi sana na magonjwa, na hata ikishambuliwa ni rahisi kukabiliana nayo, sio gharama sana. Kwa hiyo na upatikanaji wa soko pia ni rahisi. Kwa hiyo ni vizuri wakajikita kwenye miwa, na nasisitiza kwamba ni biashara ambayo ni nzuri, soko lipo la uhakika, na pia ni ajira nzuri sana. Watu hata wakijiunga kwa makundi, mradi tu awe na eneo la kulima, hamna changamoto kubwa sana ya upande wa mtaji kwamba labda utahitaji mtaji wa kupata mbolea. Hizi ni zile za samadi tu, utumii mbolea za madukani hizo ambazo pia ni gharama. Utumii mbegu kwamba unaenda kuinunua kwamba dukani ambapo pia ni gharama. Kwa hiyo ni kilimo ambacho ni kizuri, cha uhakika na soko lake pia ni la uhakika.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, hapa niko na wakulima ambao wao wanajihusisha na kilimo cha miwa, na wao awali kabla hatujaenda hewani walikuwa wananiambia wamenufaika sana na kilimo cha miwa. Pembeni yangu niko na mzee hapo. Mzee, kwa kwanza na jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Matias Manengero.
Nakaa Buswelu, mtaa wa Buhira.
Mzee, wewe umenufaika vipi sasa na kufanya kilimo hichi cha miwa?
Nafika kwa sababu ya mimi ninapolima hapa miwa, wanakuja wateja kutoka mjini, na wakatia wengine wakina mama huwa wanakuja kununua ile miwa, wanapeleka mjini, na ninapopata pile pesa najaribu kuwasaidia watoto wangu wanasoma, wengine wanaendelea na shughuli mbalimbali.
Kwa hiyo una kazi nyingine zaidi ya kilimo mzee?
Kilimo cha kwangu kabisa ni miwa hii. Miwa unavyoiona hivi, ninavyootesha hivi, miwa mizuri sana, na wewe unaiona mizuri tu. Miwili unaweza ukanunua hata 500 500. Kwa kweli miwa hii ni mizuri.
Basi jirani yako na atuambie. Kaka, naona ni kijana mwenzangu, hebu niambie kilimo cha miwa wewe kimekufikisha wapi?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Michael Peter Butemi, ni mkazi wa mtaa wa Buhila. Kilimo cha miwa kwa ujumla, mimi kama kijana kimeninufaisha sana, kwa sababu nilikuwa sina kazi, lakini baada ya kuanza kulima kilimo cha miwa faida ninaiona, maana tayari nina familia ya watoto wawili na ninajenga sasa, nina nyumba ambayo nimeshamaliza ya vyumba viwili na sebule, na bado ninaona manufaa mazuri, maana watoto tayari nasomesha na kipato changu kinakuwa kizuri. Asante sana.
Jirani yetu pale naye atuambie ananufaika vipi kwa kwanza na jina lako.
Naitwa jina langu naitwa Edward James, nakaa mtaa wa Buhira. Kwa kweli biashara ya miwa hii, kwa kilimo cha miwa kinatusaidia kukisi na mambo yetu familia, kwa sababu hatuna kazi nyingine ya kutumika ajili na ulimaji wa miwa. Miwa ndio inatusaidia kukizi matumizi yetu na familia zetu za nyumbani.
Kwa ajira yako wewe ni kilimo.
Ajira yangu ni kilimo, sina ajira nyingine tofauti na kilimo.
Kumbe mtazamaji, kilimo ni ajira ya uhakika. Wametoka kuzungumza wote hawa, hakuna aliyeajiriwa sehemu. Yeye anafanya kilimo ndo anaendesha maisha yake kupitia kilimo. Niko na jirani yangu hapa, anza na jina lako na utuambie kilimo hichi kimekufikisha wapi?
Kwa jina naitwa Marco Ernesti, mimi ni mkulima wa miwa na miwa mimi imenisaidia sana, nimesomesha mpaka mtoto mmoja alikuwa chuo kikuu. Kwa bahati nzuri kwenye wakati wa Magufuli ameweza kupata ajira ya ualimu, maana alisoma chuo kikuu kupitia fani ya ualimu. Mpaka sasa ni mwalimu anafundisha Koma Sekondari ambayo iko wilaya ya mkoa wa Simiyu. Na kwa kweli kupitia kilimo cha miwa naweza nikasema hata familia yangu inakula, kujenga nimejenga kupitia kilimo cha miwa.
Kwamba kilimo kinalipa.
Kilimo kwa kweli kinatulipa.
Wewe una nini cha kuambia watu sasa ambao hususan vijana wanaona hichi kilimo ni cha watu waliopitwa na wakati?
La kuambia vijana ambao bado ndo wanachipukia, wanaotegemea sana ajira, ajira kwa sasa hivi ni ngumu, basi wajaribu kujiajiri kupitia kilimo. Kwa maana kilimo cha miwa hakina gharama kubwa sana. Maana ukishaotesha miwa tayari unaendelea na palizi, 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 mwisho itafikia miezi 9 au 10 au 12 tayari unaanza kuuza miwa.
Kilimo kinalipa. Mzee wangu, kwa umri wako naamini wewe kilimo hujaanza leo.
Ndio.
Toa wito kwa vijana. Vijana wafanye nini sasa ili nao waingie katika hii ajira ambayo sasa?
Mimi ninavyowaambia vijana kama hawajapata ajira, na naomba kwamba waje wajishirikishe na mambo ya kilimo, kwa sababu kilimo kinalipa. Kwa sababu kinapolipa kwamba, kwa sababu kama miwa unapolima tu wewe ikiotesha basi ni kupiga palizi tu. Ndio maana nawaambia vijana waangalie kama mimi umri huu ndio uko nao, bado naendelea na shughuli ya kilimo cha miwa na bado napata mapato mazuri tu. Nyumbani ninajenga, watoto wanakula, wajukuu wanakula. Ningewaambia vijana waangalie kilimo ni cha muhimu kwa vijana. Asante.
Na wewe kijana, waase vijana wenzako wanakutazama, una nini cha kuambia?
Mimi kwanza ninawaasa tu vijana wasizagae mtaani, maana wasiwe ni watu ambao wanapenda kuongea mtaani na kufarijiana kwa mambo yasiyopasa. Kikubwa kabisa wanatakiwa wachape kazi, waingie mashambani, maana ajira hii iko wazi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa mtu ambaye wakati mwingine nashangaa shangaa mtaani, lakini baada ya kupata elimu na kutembelewa na maafisa, basi nikawa nimeshikilia. Leo mpaka sasa naendelea na bado nimekuwa na familia kama nilivyotangulia kusema, niko vizuri kwa kweli. Na washauri vijana waingie katika kazi ya ukulima wa miwa ambao hakika hauna gharama kubwa, hakika una gharama ya size kabisa. Hata kama una mambo magumu bado utaenda, manake panahitaji palizi peke yake, na uwe makini tu kuendelea kuangalia angalia ili mambo yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo nawaasa kabisa wasiendelee kuzagaa mtaani na kukalia mambo ya vijiweni. Waje walime, wajitoe, maana kazi ni kujitoa kwa kweli.
Bwana Edward, wewe una nini cha kuambia vijana?
Naam. Mimi cha kuambia vijana kwa kweli nawaomba wajitahidi. Kwa sababu hii miwa hii haina kazi au sio haina sio nani, miwa haina gharama kubwa kusema sina mtaji wa kulima miwa. Miwa yenyewe haina mtaji sana. Wenyewe ni kutafuta shamba tu na mbegu tu kupanda na palizi tu, haina gharama. Hakuna cha kusema nanunua dawa nipige dawa. Hamna, yeye ni kupanda tu palizi basi, na kuja tu mwisho wa mwaka unauza, unavuna, unapata mavuno yako. Natumia na mambo unayotumia ili mradi kujikokomoa kwenye kutoka kwenye hali ngumu.
Kuna watu wanasema Bwana Edward hakuna soko la uhakika la miwa.
Soko lenyewe lipo. Kwa sababu tunalima miwa waka haibaki shambani. Tunalimagi inaisha. Hakuna miwa inayobakia shambani inakosa wateja. Kama kitu kinakosa wateja naweza nikasema labda soko hamna, lakini kitu tunaivisha, tunavuna, tunamaliza, tunalima tena. Changamoto ni nzuri tu, si mbaya sana.
Kumbe soko ni la uhakika.
Yenyewe soko ni vizuri.
Mtazamaji wa TBC1, hao ni wakulima na wako hapa ambao wamekuambia kabisa soko ni la uhakika, lakini pia gharama sio kubwa katika kufanya kilimo cha miwa. Hivyo wito wangu kwako sasa, chukua hatua sasa ukaanze kufanya kilimo cha miwa. Hii ni Shambani ya TBC1.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Na mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu kuwa umeelimika na kujifunza vyema namna ya kufanya kilimo hichi cha miwa. Ni kilimo ambacho mtazamaji unaambiwa gharama yake sio kubwa. Hivyo hata wewe leo unaweza kukata shauri na kuanza kujiingiza katika kilimo cha miwa. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki katika kipindi hichi, mpiga picha ni Masumbuko Daniel, mwongozaji ni Reginald Ndesika. Jina langu ni James Lerombo. Endelea kutazama vipindi vinavyokujia hapa hapa TBC1.